Mwanafamilia wa Duka Huru, najua una struggle sana kwa sababu ya akaunti yako ya Instagram, ila unaweza ukapata followers. Yes, but uwe makini, kwa sababu kuna watu ambao wataku intimidate kukwambia unaweza ukanunua followers wakakujazia. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja kwamba followers, hata nikikuongezea followers milioni 100, wanaweza wakawa hawana impact yoyote kwenye biashara yako, kwenye sababu hawajajua sababu ya wao kuwepo pale. Kama bado hujasubscribe, ndo mara yako ya kwanza kuwepo katika hii channel, basi subscribe, alafu share na hii video kwa mwenzako pia na aweze kujifunza. Alafu leo nikwambie ni namna gani unaweza kupata followers kwa sababu ya akaunti yako ya Instagram. Kama tulivyosema hapo awali, kuna namna mbili za kupata followers. Kuna namna ya kulipia ambayo inaitwa paid growth, alafu kuna namna ya pili ambayo ni organic, yaani kukua taratibu. Organic ni njia nzuri sana ambayo inafanya watu wana last longer, wanakuwepo kila siku. Kwa nini? Kwa sababu hujawalipia, hujawaforce, hujawavuta kwa nguvu, wao wako wakabaki na wewe. Kwa hiyo hii ni njia ambayo nataka nikwambie leo ni namna gani tutatumia njia kupata followers. Sasa hizi hatua ni kama hatua nne au tano ambazo sio hatua japo ni ngazi, levels, kwamba kuna level 1, level 2, level 3, level 4. Jambo la kupata followers kwenye akaunti zetu za mtandao hasa Instagram ni jambo la mchakato, sio jambo la kusema upate followers. Hapana, ni jambo la mchakato kwamba tutafanya nini kwa muda gani, mara ngapi ili tupate watu. Hilo ndo kitu cha kinachotokea kwenye Instagram ili kupata followers. Sasa hatua ya kwanza, ili uweze kupata followers, lazima uonyeshe wale watu kwamba wewe ile account umeitengeneza kwa sababu yao, na hii ni hatua ya awali kabisa. Wale watu ulowafungulia account ni kina nani? Swali la haraka haraka, hiyo account ya kwako ya mtandaoni uliifungua kwa sababu ya nani? Kama uliifungua kwa sababu ya hao watu wako, basi posti vitu ambavyo vinawahusu watu wako. Ukiposti vitu ambavyo vinakuhusu wewe, it means hiyo account umeifungua kwa sababu yako wewe. Hata mimi sikufollow, wewe ungefollow. No. Kwa sababu hamna kitu kinachopostiwa kinachokuhusu. Kwa hiyo inabidi yule mtu aposti kitu ambacho kinakuhusu wewe. Ukiposti kitu kinachokuhusu, utaona hii ni sehemu inayonihusu, so ni lazima kuifollow. So hiyo number one, lazima uposti vitu ambavyo vinawahusu wale watu. Na ili ujue watu wako ni watu gani, anza kufanya research. Wewe unamlenga nani, ana umri gani, ana jinsia gani? Kama haujui hizi step, nenda jifunze kujibu the W's of your business. Hatua ya pili, baada ya kutengeneza content zinazowahusu wale watu, katika zile content zungumza na watu wako. Watu wengi wanatengeneza maudhui mazuri mtandaoni, lakini yale maudhui hayazungumzi na wale watu. Yaani umeposti tu kitu umekiweka hapo, ni kama vile umekatia katia ng'ombe majani. It's not that. Content ambazo zinawahusu watu na zinazungumza na watu. So unapoposti content zinazozungumza na watu, maana yake nini? Mfano, mimi baada ya hii video mwishoni nitakuuliza hivi, umejifunza nini? Niambie kwenye comment ambacho kimekuvutia kwenye hii video. So umeona bwana, mimi nimezungumza na wewe, na wewe inatakana uzungumze na watu kupitia uandishi wako wa maudhui kwenye akaunti zako kupitia video, kupitia picha zako, kupitia chochote, mtu aone kabisa hii content inazungumza na mimi. Unaweza ukatumia kitu kinaitwa CTA, call to action. Hii ukamuuliza mtu umeshawahi kukutana na hii issue? Je, kabati lako umelipanga vizuri? Je, umeshajiandaa kwa kununua kiwanja chako? Je, ni hatua ipi unatumia kusave pesa zako? Yaani pale kama unafungua maongezi baina ya wewe na wale watu. Mtu yeyote hata kama hajakufollow, yako inampa nafasi ya kuzungumza, ni rahisi sana kubakia pale pale kwa sababu anaona huyu mtu huwa ananisemesha, si feel kuwa bored. Watu wengi tunaenda kwenye account tuna feel kuwa bored. So zungumza na watu wako. Stage namba 3, kuwa social. As a social media marketer, one of the key element ni lazima uwe social. Uweze kuengage na watu, interact na watu, uweze kuwa flexible. Social media marketers wengi, wafanyabiashara wa Tanzania, East Africa wengi tunakuwa so wazito sana kuwa social, kusocialize kwenye mitandao.
Eh? Unaweza ukaingia kwenye account ya mtu anafanya biashara vizuri na followers wengi, lakini they are not social. All they know ni kuposti bidhaa tu, hawako social. Tazama wafanyabiashara ambao wako social, ataposti selfie akiwa anazunguka na mambo yake, ataposti selfie, ila kama unatengeneza personal brand, utakuwa unaposti picha zako, unaposti activities zako, mambo yako, anakuwa social, anajibu comment, ana engage, anatengeneza maswala ya kawaida, anashiriki katika akaunti za watu, amekuwa more social. Watu wanataka kudeal na mtu ambaye ana smile, hata kudeal na mtu ambaye ana first face. No, anza kuonyesha you are a social, watu wawe flexible kudeal na wewe. So that is stage number 3. Hiyo itafanya watu waone kwamba you are the right person kumfollow katika mitandao ya kijamii, kwa sababu you are the person they can socialize with, kwa sababu hizi zinaitwa social media. Social media means you need to socialize. Stage namba 4 ni inabidi uanze sasa kufanya collaborations. Kwenye collaboration kuna vipengele viwili. Kipengele namba 1 ni wewe kutengeneza maudhui ambayo unaweza ukashiriki na watu wengine. Ushawahi kuonaga Instagram post ambayo imepostiwa kwenye akaunti moja na kwenye akaunti nyingine inaonekana, na pale juu inasoma kabisa in collaboration with, ina collaborate na akaunti nyingine? I hope ushai come across. So tengeneza content ambazo unaweza ukashare na watu wengine, shiriki na watu wengine. Hii inatupa more social proof like you are the trust, sababu watu wengine pia wanadeal na wewe. That's number one. Number two, anza kutafuta affiliations. Unaweza ukalipa, lipia watu ambao wanaweza wakamarket bidhaa yako, wanaweza wakakuzungumzia vizuri mbele za watu, wanaweza ukasema chochote mbele za watu. Hii ita bring more attention and more trust, kwa sababu yule mtu ambao umemlipa affiliation akizungumza neno lolote tayari ana jamii ambayo inamwamini, so watu wanaomwamini watakuamini. Also, this is the other way for you to gain trust and have followers and get followers. Okay? Stage namba 3, shiriki katika social activities. Kuna siku hizi kuna mikutano, kuna midahala, si kuna jumuiya, kuna magrupu ya watu. Nenda katika magrupu, nenda katika midahalo, introduce yourself as that account. Mimi ukiniuliza sasa hivi unaitwa nani, nitasimama nitasema naitwa Duka Huru. I won't say my say, no, no, no. Kwa sababu I want to grow my community. I want people to know me as my business, not me as a person. Me as a person, all I did was kuongeza bili za serikali. Now I'm tired. Nataka me as a business, ili biashara ikue, biashara community ikue, jamii ikue, trust ikue. That's it. Kwa hiyo anza kujishiriki katika social activities, communities, gatherings, groups, business teachings, business tours. Hii itakutengenezea watu wengi sana wanaanza kutambua kwamba wewe ndo mwenye akaunti fulani, niliwahi kuona group fulani, na hiyo itaongeza trust and more followers will come to your account. Ulifikiri ni rahisi eh? It's never easy getting followers, growing in social media platform sio rahisi kama tunavyoongopea na mtandao. It's a bit of hard working, alafu na mtu sahihi wa kukuguide. I hope umepata vitu katika video hii. Kama umepata vitu dole na stahili kupata, so gonga hiyo alama ya dole, tupe like hapo ili hiyo hii algorithm ya YouTube iweze kushare video hii kwa watu wengine, na wewe pia you can also share this video to your friend na waendelee kujifunza. And kama bado hujasubscribe, subscribe uwe mwanafamilia wetu, alafu ukiwa privilege za kutuambia nini unataka kujifunza kwenye comment yetu, tuambie hapo, alafu mimi nitakupostia next. Until next time, thanks for watching.